Msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Ali Saleh Kiba sasa yuko Simba kwa muda ama ni moja kwa moja hatujajua, lakini ametoa wimbo maalum kuhusu Simba, Simba Anthems kuelekea katika kilele. Katika wimbo huo pia amemdisi mpinzani wake Diamond Platnumz almaarufu naye kama Simba. Sasa tutaangalia mambo kadhaa muhimu katika wimbo wa Alikiba ambao ameutoa na ukipata mapokezi makubwa sana ukitembea kwa haraka kwa mashabiki wa Simba na wadau mbalimbali wa muziki na wa mpira, maana hapo wanakutana, kila mmoja anataka kuangalia kimeimbwa nini kuelekea siku ya Simba. Kwanza wimbo huu wa Alikiba una dakika 2 na sekunde 58. Wanamichezo hawapendi vitu vingi sana, kwa hiyo kwenye upande wa muda nimpe big up, amezingatia sana wimbo wa uchoshi. Wimbo unaenda haraka unamalizika, lakini pia unavyoanza mdundo ni mdundo wa umoja, yani zile nyimbo zinaimba kwa tuni ya kwaya la la la, la, yani tuni ya kwaya. Kwa hiyo kaanza na namna kuwaita watu wengi. Ni nyimbo ambayo inahitaji watu wengi, imekaa katika muundo ambao unajiachia kwa kila sauti kuweza kuimba. Lakini pia jambo la tatu, ameimba maneno machache yanayoimbika. Nimeona hata CEO amekuwa ni mtu mwepesi sana kuupenda wimbo kwa sababu anasema maneno yaliyotumika ni machache, lakini pia rahisi kuyashika. Kwenye upande wa chorus akisema Simba ni mnyama kwa muda mrefu toka zamani, kwa hiyo anahamasisha hivyo. Na kitu muhimu kingine ni kwamba hajataja majina ya watu. Tumezoea nyimbo na wimbo nyingi zinataja wachezaji wanaong'ara, viongozi wa muda ule, rais wa klabu wa muda ule. Kwa hiyo muda mwingine baada ya muda mfupi inawezekana yule aliyetajwa alikuwa anafanya vizuri akahamia kwa wapinzani ama akawaudhi mashabiki kidogo, inapoteza ladha. Kwa hiyo Alikiba ameonyesha kidogo utulivu kwenye wimbo huu, ameielezea Simba, ameisherehesha Simba pasipo kutaja majina ya watu ambao wapo hivi sasa kwenye Simba. Labda baada ya muda ungeonekana ni wimbo ambao hauhitajiki. Kitu kingine ambacho nafikiri kitafanya kibiashara, kitafanya wimbo huu ubaki mdahalo katika wiki hii mpaka kufikia wiki ya Simba. Tunafahamu sasa hivi kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Diamond na Alikiba katika mitandao ya kijamii, wamekuwa wakirushiana maneno, ijapokuwa hawasemi moja kwa moja, au anatumia neno malkia au anatumia neno kuevo. Imeanza kama muda kidogo hapa. Kwa hiyo sasa kwenye wimbo huu kuna sehemu Alikiba ni kama anafanya rap ile ya rap kama ya kujiachia masihara, ile ya kurelax zaidi. Anauliza watu, unamjua Simba mnyama? Wao wanasema mnyama, anasema sio Simba wa picha, hiyo ni Simba wa Insta. Wao wanasema mnyama, anasema sio Simba yule, sio Simba yule wa utopolo. Sasa hii ni moja kitu ambacho kita trend kwa sababu nafahamu Diamond Platnumz eki yake ni Simba na ni mpinzani wa Alikiba, na Diamond alikuwa Simba katika timu ya Simba na ashafanya show Simba. Na yeye mwenyewe kikawaida tu Diamond ni mtu ambaye alikuwa anapenda Simba, lakini karibuni hatujui kibiashara moja kwa moja ameonekana kwa upande wa Yanga na yeye akizungumza kama mia mia Yanga kama alivyofanya Alikiba leo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba pia walikuwa wamekasirika kwamba Diamond anajiita Simba, kwa nini anaenda kwa Yanga? Kwa hiyo watu wakasema hustahili kuwa Simba. Ndio maana Alikiba akatumia hiyo advantage kibiashara, kwa sababu hao pia ni wapinzani wawili. Kwa hiyo akatumia hiyo nafasi wakati wimbo ameimba sana, ilipofika sehemu ya rap kama anaongea na mashabiki, anauliza kitu, ndo akasema mnamjua Simba mnyama? Kwa sababu ni wiki ya mnyama Simba. Huyu sio Simba yule wa picha. Sio Simba, kuna wakati kwa Simba makaratasi, Simba wa picha. Anasema huyu sio Simba wa picha, sio yule Simba wa Insta, yule Simba yule sio Simba, ni utopolo. Huyu ni Simba mnyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaenda kuzungumziwa zaidi na kita trend zaidi, kwa sababu amezungumza kitu ambacho kitawafanya watu wengi waingie kwenye mdahalo wakati huo wanajaribu kusikiza wimbo. Kwa kibiashara katika kuitangaza Simba ama kuelekea Simba Day, kipengele hicho Alikiba amefanikiwa. Wimbo huu kwenye upande wa kibiashara pia unakwenda kufanikiwa, kwa maana ya Simba ilimhitaji msanii mkubwa kuelekea Simba Day.
Wangewachukua wasanii wa kawaida kina Tundaman, mashabiki wangefurahi, lakini Simba kwa kipindi hiki kama ilikuwa inahitaji msanii mkubwa, na Alikiba ni msanii mkubwa, na hata Alikiba mwenyewe kibiashara alihitaji kufanya kazi katika timu kubwa. Alikuwa anafanya kazi ya Azam, kitu ambacho kilikuwa hakiendani pia na hadhi yake. Alikuwa anahitaji apate show katika siku kubwa kama Simba Day ambayo itakuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo kibiashara kwa pande zote mbili hapa kuna benefit kwa upande wa Alikiba, lakini pia kwa upande wa Simba. Video yake inawezekana ikawa si kubwa sana, hajaifanya kiukubwa. Ameifanya katika ofisi zake mpya ambazo ziko Mikocheni, zina eneo kubwa of course, lakini hakuwa na vitu vingi. Kuna madansa wachache ambao wamefanya kihome home kabisa, kwa sababu sijaona screens nyingi, mipangilio mingi sana. Wamefanya kama tu mashabiki wamekutana na vibe, unaona kabisa na vibe. Hicho kwa upande wangu ni upande wa video hajaifanya kiukubwa sana, amefanya kama kihome, yani ni home video. Nafikiri target aliwekea kabisa kwenye audio iende, lakini kuiongezea nguvu kwenye video kwa upande wangu mimi sijaona kama ni kitu kikubwa sana. Kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni matumizi ya Mwijaku. Mwijaku ni mtu kwenye mitandao, anaweza ni mtu ambaye ukimwandika jina lake ni mtu ambaye sasa hivi ni wakati wake. Na Mwijaku amepambana sana alivyovaa ile bukta yake na jezi, comedy anazofanya. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukawa unausikiza wimbo unamwangalia Mwijaku. Kwa hiyo kipekee yake kumtumia Mwijaku, mtu ambaye yuko trending kwa sasa, hicho kidogo kinaweza kusaidia wimbo huu ama katika biashara hizi za faida pande zote mbili, kwa upande wa Simba na Alikiba. Na mwishoni nitakuwekea Mwijaku utamuona. Lakini pia kuwepo kwa mdogo wake Abdukiba kibiashara nayo ni nzuri, kwa sababu Abdukiba kwanza ni Simba, ni moja ya wasanii ambao wanatumbuizaga sana Simba Day na Tundaman. Lakini pia siku mbili tatu hizi kumekuwa na mvutano kati ya Diamond na Alikiba, na Abdukiba yeye akaonekana nyumbani kwa Diamond, na nafahamu Abdukiba na Diamond alivyozungumza wazi kwamba wao ni marafiki na walianza mziki kwa meneja mmoja Chizi Masizo. Kwa hiyo ikazua midalo mkubwa sana. Abdukiba hajaandika signed King Music, hawako sawa kifamilia. Kwa hiyo kuonekana kwenye video pia nayo kibiashara nayo ni nzuri, kwa sababu itafanya watu wengi mbona Abdukiba iko sawa na kaka yake na kila kitu. Kwa upande huo pia umefanikiwa. Nimependa pia kwa upande wa tune ambayo ameitumia kama alivyoeleza awali, ametumia tune tofauti na Alikiba kuimba sana, kwa sababu ameimba kidogo kwenye chorus na vitu vingine, lakini hajatumia ile tune ya kuimba sana, kwa sababu hizi nyimbo za mashabiki kidogo watu wengi hawataki kusikia sana unachoimba. Watu wengi wanataka kupata ile vibe na vitu, maneno machache ambayo yanawezesha wao kutamba na kujifeel katika timu yao. Kwa hiyo kwa upande huo, yes, big up kwake kwa Alikiba, na nafikiri ni biashara nzuri sana, anaweza kuifurahia kwa sababu Simba ama Yanga ni timu ambazo zinakuwa zina mashabiki wengi sana. Atapata pia vikwazo kwa mashabiki wa Yanga, wengine watachukia kwa sababu Alikiba ni mwananchi. Kuna watu wengine watakosoa kwa kutoka, sio kutoka moyoni, kwa kutoka kwenye upande wa chuki ama kukasirishwa na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kipindi hiki pia na yeye, na sababu ni mkubwa na ashazoezi varangati za mitandaoni, kwa upande wake itamsumbua, lakini kwa upande wa baadhi ya mashabiki watakuwa wamepokea vibaya sana kwa upande wa Alikiba kuweza kuimbia Simba.